Matukio magatuzini ni kwamba mwanamke mmoja mjini Meru ambaye ameanzisha biashara ya kutengeneza majiko ya kuoka mikate amewataka vijana kuwa na maarifa ya kufanya biashara. Doris Gacheri ambaye ni mwanamke wa kipekee kwenye biashara hiyo mjini humo amesema biashara hiyo imebadilisha maisha yake na kwamba watu wanafaa kubuni nafasi za ajira badala ya kutegemea kuajiriwa.
Vijana wamekuwa wakikabiliwa na changamoto za kiteknolojia na kuwanyima nafasi za kupata ajira. Ni kutokana na hali hiyo ndio ilimpelekea Doris Gacheri kuanzisha biashara ya kutengeneza jiko za kuoka mikate ambayo inamwezesha kujikimu kimaisha.
Naambia wenzangu wale hawana kazi wasibague kazi. Hata ukipata ya mjengo ni kazi, bora upate kitu ya kulisha familia ama kusomesha watoto wako.
Kwingineko, Wasamaria wema wamejihusisha na shughuli ya kujenga daraja baada ya watu wengi kupoteza maisha yao wakijaribu kuvuka mto Ruiru huko Juja. Kulingana na wakazi, daraja hilo limekuwa katika hali mbaya kwa muda wa miaka 15.
Ilikuwa ni kibarua kigumu sana kuvuka kutoka pande ile kuja pande ingine, sababu huoni hiyo miti, hata hujui kama itakushikilia uzito ama namna gani, sababu mianya ilikuwa kubwa, watoto shule ilikuwa hata ngumu, kukiwa na mafuriko, hata kama hakuna jua utakanyanga wapi usiende na mto.
Na katika kaunti hiyo hiyo ya Kiambu, wakazi wa kata ya Kabunge kwenye eneo bunge la Lari wanahangaishwa na majambazi wanaowavamia wakati wa kutekelezwa kwa amri ya kutotoka nje. Wameshangazwa jinsi majambazi hao wanavyoweza kuwahepa maafisa wa polisi wanaoshika doria kwenye eneo hilo. Kwingineko, gavana wa Mandera Ali Roba amewaonya Waislamu kwenye kaunti hiyo dhidi ya kukiuka masharti ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Amewataka Waislamu kuzingatia kanuni hizo huku wakisubiri kuadhimisha mfungo wa Ramadhan.
We appeal to religious leaders and the entire Muslim population to be careful to ensure COVID-19 protocols are observed, as experts project that the third wave will probably flatten by mid-May 2021.
Kwingineko, chama cha wafugaji samaki nchini kinawahamasisha zaidi ya wafugaji 20,000 kuhusu mbinu bora za kukuza samaki. Haya yanajiri huku baadhi ya wakulima wa mashamba madogo madogo huko Busia wakipokea mifugo wa maziwa bila malipo kuimarisha kuwepo kwa chakula cha kutosha nchini. Hatimaye wakazi wa eneo la Ingolomosio katika eneo bunge la Shinyalu kaunti ya Kakamega walipigwa na butwaa baada ya kijusi kuliwa na mbwa. Kijusi hicho kinadaiwa kuafya na mwanafunzi wa kidato cha nne.
Kama mama nimehuzunika sana, na serikali yetu imekuwa nzuri siku hizi. Ukipata mimba utazaa, hata ukiwa bado uko na hiyo mimba utaenda shule, utasoma. Baada ya kuzaa pia utaendelea na masomo. Ni vizuri watoto wetu, ukijua hutaki kulea mtoto usipate mimba.